Nafikiri ni usajili wa mikakati kwa sababu ukiangalia tunamzungumzia Israel Mwenda ni miongoni mwa fullback ambao wana experience pia ya michuano mikubwa ya kimataifa, na ukiangalia kwa kile ambacho alikionyesha katika klabu yake ya Simba kabla hajaenda Singida, unajua kabisa kwamba ni moja kati ya full package ya fullback wa kulia ambaye ana uwezo pia wa kucheza upande wa kushoto. Unaposema kwamba Young Africans wamemsajili huyu, wanaenda kuwa na faida mbili kwenye mchezo. Ya kwanza, wana uwezo wa kumtumia kwenye eneo lao la kulia akawa ni fullback wa kulia, lakini pia upande wa pili anaweza akawa pia fullback wa kushoto kutokana na kile ambacho ameshawahi kukifanya akiwa na timu ya Simba. Kwa hiyo kwa mimi ni usajili mzuri kwenye upande huo, na ukiangalia kwa nafasi ambayo anaenda kucheza upande wa Yao Attohoula Kouassi ameonekana kuwa anafanya vizuri, lakini hajawa na consistency ya kuwa na mechi nyingi au fitness ya kuwa kwenye mechi nyingi kutokana na majeraha ambayo amekuwa anayapitia mara kwa mara. Kwa hiyo Kibwana Shomari hakuweza kuvaa viatu vya Yao Kouassi. Kwa hiyo Young Africans wakaona kuna namna ya kwenda kutafuta mtu ambaye anaweza akaenda kuleta challenge kwenye upande ule ambako Yao anakuwa anakosekana. Hawezi kukupa kwa 100% kama ambazo anatoa Yao, lakini kuna namna ambavyo ana uwezo wa kukupa asilimia nusu ya kile ambacho anatoa Yao. Kwa Israel kwenye upande wa speed yuko vizuri, pia kasi, nguvu, ni mtu ambaye kwenye upande ule yuko vizuri. Lakini pia kitu ambacho amekiona ni end product kwenye eneo la mwisho, kwamba nini ambacho atakuwa anaweza kuofa. Unamwona Israel Mwenda kwenye eneo la mwisho ana uwezo pia wa kufunga yeye kama yeye, lakini pia ana uwezo wa kuassist, kutoa pasi za usaidizi wa kufunga kwenye eneo lile. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Yao asipopatikana, tunaweza kusema kwamba Israel anaweza akavaa viatu vyake. Kinachomhukumu Kibwana Shomari kila siku nimekuwa nakiongea ni kwamba amekuwa na aina ya uchezaji wa zamani, kwa sababu walimu wa sasa wanahitaji fullback ambaye amekamilika, ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kulinda, lakini pia sio kushambulia tu, awe ana impact nzuri kwenye eneo la mpinzani pale ambako anakuwepo kule. Kwa hiyo Kibwana hicho kitu amekuwa anakikosa mara nyingi, na pia Kibwana sio fullback ambaye anaweza akakaa na mpira kwa dakika 10 kadhaa, hawezi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo alishindwa kuendana na mbinu za walimu ambao walikuwa wanapatikana Young Africans, na ndio maana utaweza kuhukumu sio kwa ule ubora ambao alikuwa nao, unahukumu kwa namna vile ambavyo amekuwa anacheza. Kwa hiyo Israel ni aina ya mafullback ambao wa kisasa, vyote anaweza akakuofa kwa wakati huo, lakini pia pale ambako mwalimu anahitaji kumtumia kama winga pia anaweza kumtumia, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wana kasi, lakini pia wanajua namna ya kuweza kupiga mipira ndani ya box au kufunga moja kwa moja. Kwa hiyo ni usajili ambao ni bora na usajili ambao utaenda kuwa na manufaa kwa klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho wanakipitia kwa sasa. Na hata ukiangalia upande wa kushoto unaweza ukasema kwamba anaweza pia kwenda kucheza kule, kwa sababu Kibabage ni aina ya mafullback ambao ni wazuri na wa kisasa, lakini shida ya Kibabage ni sehemu moja. Kwenye end product amekuwa bado hana kitu kipi ambacho anaweza akaifanyia timu yake ikaweza kupata na kuweza kunufaika naye. Kwa hiyo mwalimu alichokifanya, ana uwezo wa kumbadilisha huyu Israel akawa anaweza kwenda kutia challenge pia kule kwenye upande wa kushoto ambao Boka tumeona sasa hivi bado anapitia kwenye majeraha na haijulikani kwamba lini anaweza akarejea kwenye timu. Kwa hiyo kuongeza nguvu upande ule ni kwenda kumshtua na Kibabage kumwambia kama hutoongeza ufanisi kwenye eneo la mwisho, kuna namna ambavyo unawashiwa taa nyekundu ya kwamba kuna mtu ambaye amekuja kureplace sehemu yako, na ndio maana ya kuwa na mtu ambaye kiraka ana uwezo wa kucheza namba zaidi ya moja ni kwamba unapokosekana upande ule kule, basi unaweza ukatumia plan B ya kumpeleka yeye kule.
Tumeona mara kadhaa Yanga wakifanya usajili kwa baadhi ya wachezaji ambao wamepita Simba. Pamoja Israel Mwenda anatokea Singida Black Stars. Yanga wamefanya usajili wa Baleke, Clatous Chota Chama na wachezaji kadhaa kutoka kwenye kikosi cha Simba, lakini wakija Simba wanakuwa hawafanyi vizuri. Ingizo la Israel Patrick Mwenda ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young African, unamuona akienda kufanya vizuri?
Yes, namuona kabisa akienda kufanya vizuri kwa sababu unajua pale ambako watu wanakupa imani zaidi ya mara tatu, wewe kama mchezaji jukumu lako ni kwenda kuilipa ile imani ambayo unapewa. Unamzungumzia Israel ambaye amecheza Simba, CV ni kubwa.
Ametoka akaenda Singida Black Stars, CV bado imeendelea kuwa ni kubwa. Amerudi Young Africans, CV yake bado imeendelea kupanda range zile za viwango. Kwa hiyo ambacho anatakiwa kukifanya yeye kwa sasa ni kwenda kuaminisha umma hizi imani ambazo amepewa na hawa, sio tu kwamba walimuona alivyokuwa Simba, hapana. Ana uwezo wa kuendeleza kile ambacho alikianza Simba kwa ubora uliokuwa mkubwa kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwa mimi nahisi kabisa ni sehemu sahihi ambako amekwenda kwenda kutoa challenge mpya, na namna ambavyo anatakiwa yeye kufanya ni kuweza kuonesha ule uwezo ambao anao, ili ambavyo hata timu yetu ya taifa iweze kupata nafasi, kwa sababu ni miongoni mwa vijana ambao naamini kabisa na nitaendelea kuwa na imani naye kwa kile ambacho alishanionyesha. Kwa hiyo nahitaji kuona mwendelezo wa kile ambacho alikianza kwenye klabu ya Simba.
Waswahili wanasema akufukuzaye akwambii toka, na ukiona siku zote kipa anapasha basi atoki beki. Tumeona ingizo la Israel Patrick Mwenda ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young African, namba ambayo ya Okwasi anacheza, namba ambayo Kibwana Shomari anacheza. Kwa hiyo moja kwa moja hapa kuna ingia toka ya Kibwana Shomari. Je, kwa taarifa tunasikia kwamba anaweza akaenda kwa mkopo timu ya KMC Kibwana Shomari, lakini pia wengi wanasema labda anaweza akaenda pale Singida Black Stars. Lakini huyu huyu ambaye anakuja ndani ya Dar es Salaam Young African alikuwa hapati nafasi ndani ya kikosi cha Singida Black Stars.
Kwa Israel na Singida Black Stars hawezi kutoa hukumu ya moja kwa moja kwamba alishindwa au alifeli kutokana labda alikuwa hapati nafasi kwenye timu ya Singida. Kilichomhukumu Israel ni kwamba alichelewa kwenda kwenye klabu yake hiyo ya Singida Black Stars. Unakwenda wakati mwalimu tayari amekwisha andaa mambo yake ya kuelekea kwenye msimu. Pre-season tunasema wiki tatu za mwanzo yeye hajapatikana kwenye timu. Mpaka watu wanaingia kuanza ligi, Israel bado hajawasili kambini. Kwa hiyo mwalimu yoyote hata kama anakufahamu, sawa, haijalishi kwamba alikuona au alikutumia wakati unapatikana kwenye klabu ya Simba, hawezi kwenda kukupa nafasi kwa kiwango ambacho alikuonea Simba. Anatakiwa kujua kwanza level of fitness yako ikoje, namna gani ambavyo anaweza kuwa na matumizi na wewe. Na ndio maana nikasema Israel Mwenda kama angeanza pre-season na Simba, angeanza pre-season na Singida Black Stars, ni miongoni mwa wachezaji ambao Ande Kofi kwenye upande ambao anacheza angepata shida sana, kwa sababu angekuwa anakutana na challenge ya mtu ambaye naye anaitaka ile namba kwenye upande ule. Kwa hiyo kilichomhukumu Singida si kwamba hana uwezo wa kwenda kushindana na Ande Kofi, hapana. Kilichomhukumu ni kwamba level of fitness wakati anahamia kule haikuwa nzuri, kwa sababu hakuanza.
Kwa hiyo sasa hivi level fitness iko vizuri.
Yani ninachokimaanisha ni kwamba anaenda Yanga, sawa, mwalimu wa fitness ni mpya, sawa, ambaye anaenda kukutana naye pale Yanga. Lakini pia kitu kingine ambacho nakiona ni kwamba atakavyokuwa anafanya mazoezi kwenye eneo la mazoezi ndio kitu ambacho kitakuwa kinampa taswira mwalimu mpya wa Yanga kwamba namna gani ambavyo nitakuwa na matumizi na Mwenda kwenye kila mchezo ambao unahitaji kwenda kucheza.
Sawa.